Haleluya, kwa kimbilio Yesu, makutano. Haleluya. Nisikilize kidogo, nataka nikuambie kitu hapa. Kuna watu ambao katika familia zao wanarithishana shida. Baba alikufa kwa kisukari, mtoto anakufa kwa kisukari, binti yake ataumwa kisukari, na yamkini ninapokuongea hapa hakuna ugonjwa umekushikilia. Anasema hapana, huu ni ugonjwa wa bibi, hata babu yangu aliumwaga. Sheka, nataka nikuambie kwa Yesu Kristo tunarithi uzima, wala turithi magonjwa. Kwa Yesu Kristo tunarithi baraka. Akimbia nayo magonjwa njoo, akimbia nayo magonjwa njoo. Hii ni sauti ya Jehova inakuita mtu wa Kanani, ya kwamba umeteseka, umehangaika, inatosha. Yesu anatamani akupumzishe, anatamani Yesu akupumzishe. Mtoto wa kwanza aliishia darasa la pili yeye. Mtoto wa pili akajitahidi akafika darasa la sita. Mtoto wa tatu akaendaenda akafika form 1 akakimbia. Mtoto wa nne akafika form 2 akapata mimba akarudi nyumbani. Hiyo sio ya kawaida. Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu ambaye anahitaji kuingia katika familia yako. Yeye anasema ya kwamba yeye ni mkombozi wetu. Ukishamruhusu aingie, Yesu anaanza kukagua wapi kuna mambo hayaendi sawa. Anapita kwenye magonjwa, anayakanyaga kanyaga, hebu kanyaga kanyaga, hebu kanyaga kanyaga, anakanyaga kanyaga, anaangalia maskini uko wapi, anakanyaga kanyaga, anakanyaga kanyaga, anakanyaga kanyaga, anaangalia iko wapi ile mizimu ya familia inayomtesa mwanangu. Yesu anakanyaga kanyaga, anakanyaga kanyaga. Unamhitaji Yesu Mwokozi.